Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Daruwesh TV, leo tupo katika mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali ambayo yanapatikana katika chaneli pendwa pekee ambayo ni ya Daruwesh TV. Na leo Daruwesh TV imekuandalia somo ambalo linahusiana na nuksi. Nini nuksi? Nuksi ni nini? Na ni wapi ambao wanaokumbwa na nuksi? Na je, nuksi ikikukumba ni yapi unakutana nayo katika maisha yako? Ungana na mimi Sheikh Daruwesh Junjumia ili uelewe na utambue nini maana ya nuksi. Tukianza kuelezea nuksi, nuksi ni uadui au ni uchawi au nuksi ni kitu ambacho kinachokuvaa ama kinachomvaa mwanadamu katika mwili wake, na pindi kinapomvaa katika mwili wake kinaenda kukaa katika uso wake wa nyota yake. Kila mwanadamu ana nyota ambayo inamuongoza katika maisha yake. Sasa nuksi unapotupiwa ama nuksi inapokukumba, basi moja kwa moja inaenda kukuvaa katika taswira ya nyota yako, inaenda kukaa katika nyota yako. Inapokaa katika nyota yako inakuwa inaleta kiza. Ikileta kiza, ndipo inapokutafutia maafa katika maisha yako, ndipo inapokuletea matatizo katika maisha yako. Ni yapi matatizo hayo katika maisha? Mfano, wewe unaweza kuwa ni tajiri mzuri, unamiliki mali na una kile na sifa ya utafutaji katika mali zako, lakini juu ya mali zako unaweza usipate faida na usipate furaha katika maisha yako. Unamiliki mali nyingi, unamiliki pesa nyingi, lakini unakosa furaha ya maisha kwa njia tofauti tofauti. Mwingine anakosa furaha ya maisha katika kizazi chake, mwingine anakosa furaha ya maisha katika ndoa yake, lakini anamiliki mali na ana pesa nyingi. Mwingine ni mwingi wa ujuzi wa kufanya kazi, anakuwa ni mfanisi wa kufanya kazi vizuri, lakini katika ufanisi wake wa kufanya kazi anajikuta kwamba katika kazi zake ambazo anazokaa amedumu kwa muda mrefu, lakini mshahara wake haupandi, heshima yake haipandi. Lakini unakuta watu ambao wana ujuzi mdogo wa kumzidi yeye, lakini wale wenye ujuzi mdogo wakapata heshima kubwa, wakapata hadhi kubwa na wakapata maendeleo na heshima, na pia wakaongezewa mishahara. Basi tambua kwamba ikiwa wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wafanisi wazuri wa kazi, lakini mshahara wako haupandi, kila ukimwambia bosi hakuelewi, tambua hiyo ni nuksi ambayo ilikukumba. Pili, ukijiona wewe una migogoro ya mara kwa mara ya kesi, vurugu, maneno hayaishi kila leo, kwamba kila unayekutana naye kwa kuzungumza naye, aidha wengine utazungumza nao kwa maneno mazuri, kwa kauli nzuri, lakini mapokezi ya maneno yako na kauli yao kwamba vinapingana, vinapishana, manake kwamba kunatokea migogoro baina ya maneno yako na yule ambaye unazungumza naye, hata kwa kauli nzuri. Basi tambua hiyo ni mikosi, hiyo ni nuksi. Nuksi ndiyo mikosi. Mwingine ni binti mzuri, ni mwanamke mzuri ambaye ana hadhi ya kuolewa, ana hadhi ya kumiliki familia, ana hadhi ya kuingia katika ndoa, lakini kila mwanaume anayemtokea kila mwanaume ambaye anayekuja kwa njia ya kutaka kumposa, basi mwanaume huyo wanaishia tu kufanya uzinifu ama wanaishia tu kufanya mambo yaliyokuwa machafu. Kule kutimia kwa ndoa hakutimii, ama kwenye jambo la ndoa hakufiki. Kila ikifikia kwenye ndoa, basi kunatokea maneno ya hapa na pale, kunatokea ahadi za hapa na pale ambazo hazina utekelezaji. Ahadi hizo hazitekelezeki ama hazitimii, kwamba mwanaume anasema nitaleta posa, nitakuja kwenu, nitakutolea barua, nitakufanya kadha wa kadha wa kadha, lakini lile jambo linakuwa halitimii. Basi tambua huo ni mkosi ambao ulikukumba katika mwili wako. Mwingine anakuwa anajilimbikiza madeni mengi katika mwili wake, kwamba yeye ni mwingi wa kuandamwa na madeni, ni mwingi wa kuandamwa na madeni mbalimbali, na anakosa njia ya kutatua hayo madeni ama anakosa njia ya kulipa hayo madeni. Basi tambua huo ni mkosi ambao uliokukumba katika maisha yako. Wengine ni wafanyabiashara wakubwa wenye kumiliki makampuni, lakini ndani ya biashara zao au kampuni zao ni wingi wenye kupokea hasara katika mali zao. Aidha, wengine wanamiliki magari mengi, lakini ndani ya magari yao yenye kufanya usafirishaji wa mali au wa bidhaa au usafirishaji wa jambo lolote, lakini ni wengi wenye kupokea hasara katika magari yao, aidha kwa magari kuharibika, magari kupinduka, ama aidha kutokea vizuizi vyovyote ambavyo vitapelekea kwamba ile safari isitimie ama kheri isitimie katika usafirishaji wa magari yake. Wengine ni wengi ambao wanamiliki mali nyingi ambazo wanahitaji kuziuza.
Wanamiliki utajiri mwingi ambao miongoni mwa utajiri wao au miongoni mwa mali zao wanatamani vitu vingine waviuze, lakini haviuziki, vinatokea vikwazo vya hapa na pale, ili mradi lengo na dhumuni kubwa, kile unachotaka kukiuza kisitimie ama kisiuzike. Basi tambua hiyo ni nuksi ambayo imeikumba mali yako. Na wengine ni wafanyakazi wazuri sana, lakini inatokea sababu ya kukatizwa kazi zao, ya kuachishwa kazi zao, na miongoni mwa kukatizwa kazi zao na pia inapelekea hata kucheleweshewa mafao yao. Yani mtu anaachishwa kazi bila sababu yoyote maalum, lakini miongoni mwa hayo pia hata mafao yake ambayo yanahitajika apewe pia yanakuwa na vizuizi kumfikia yeye. Wengine wanajitahidi kusoma sana na wanasoma vizuri, lakini juu ya elimu yao wanashindwa kufikia malengo juu ya elimu yao, wanashindwa kufikia mwisho kwenye malengo yao pale wanapopahitaji, na hali ya kuwa ni wasomi wazuri na ni wenye kufanya vizuri madarasani katika mitihani yao, lakini wanashindwa kufikia malengo yao. Basi tambua hiyo ni nuksi. Na pia nuksi inaweza ikamshika mpaka mwanamama ambaye ni mjamzito, kwamba anaweza akajifunga mimba, lakini katika kuilea ile mimba kabla ya kufika miezi 9 mimba ikaporomoka ndani ya miezi 3. Ikitokea umejigundua kwamba una dalili miongoni mwa dalili hizi ambazo tulizozitaja, basi haraka iwezekanavyo jipambanie katika maisha yako. Na ziko njia mbalimbali za kujipambania ili kutokana na madhira haya ama kutokana na madhara haya ama kujikwamua kutokana na matatizo haya. Njia ya kwanza, kuna njia ya visomo. Njia hii inakuwa ni kisomo maalum ambacho utafanyiwa wewe ili kumuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee mabalaa hayo, ama akuondoshee nuksi hiyo, ama akuondoshee mikosi hiyo uliyokuwa nayo. Na njia ya pili, ziko njia za kutumia mitishamba ambazo ni dawa maalumu, ambazo dawa hizo zinakuwa zinaandaliwa, zinatengenezwa kwa sababu ya kupambana na nuksi hiyo, ama kupambana na mabalaa mbalimbali katika mwili, ama kupambana na mashetani na majini mabaya ambao wanasababisha kutia vizuizi vya binadamu asifanikiwe katika mahitaji yake. Kwa hiyo ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Darwesh TV, ukijigundua una matatizo haya ama una dalili juu ya miongoni mwa hivi tulivyovitaja, tambua kwamba tiba zipo na dawa zipo za kuweza kukuondolea matatizo yako. Na njia ambazo utakupaswa wewe kuzifata kwamba lazima uwatafute watu wenye kujua tiba, wenye kujua visomo na wenye kujua kutengeneza dawa za mitishamba ambazo zitakuwa na nguvu ya kupambana na matatizo yako uliyokuwa nayo. Kwa hiyo utamtafuta shekhe ama ustazi ama mtabibu yoyote ambaye mwenye kujua hivi vitu na ukamuomba akufanzie tiba, ama unaweza pia ukawasiliana na mimi Sheikh DARUWESH JUNJUNMIA kwa ushauri na kwa tiba, kwa sababu hizo dawa pia ofisini kwetu zipo, na pia visomo juu ya matatizo hayo vinapatikana pia ofisini kwetu. Hivyo unaweza kuwasiliana na mimi Sheikh DARUWESH JUNJUNMIA ili upate tiba na ushauri mbalimbali, ama ukawasiliana na mashehe wengine ambao wana ujuzi wa tiba wakaweza kukusaidia. Ewe ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yetu, pia usisahau kusubscribe chaneli yetu, usisahau kulike na kucomment. Na pia Darwesh TV imekuandalia visomo. Visomo vyetu vinafanyika siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Muda ni saa 2 asubuhi mpaka saa 6 ya mchana. Na kwa wote mnakaribishwa, mlikuwa ndani ya nchi na mlikuwa nje ya nchi. Kwa yoyote ambayo yuko nje ya nchi ya mipaka ya Tanzania, anaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp na akatuma jina lake na kisha akapewa mlolongo wa dua hili na akafanyiwa visomo popote alipo, dua hili likamfikia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.